Nimekuita hapa kwanza kubwa zaidi. Mimi kuna mhitaji mwanangu.
Unamhitaji mtoto wewe? Wewe Tolozile ambaye namjua ama ni mwingine leo hii? Ha?
Ni mimi huyu ndo mwanangu.
Yule yule wa saa 11 mpaka 12 za asubuhi ama mwingine? Bado kabisa akili zako hazijatulia. Mimi kabisa Mariam, mimi nichukue mtoto wangu mimi niliyembeba tumboni miezi 9 na inaelekea miezi 10. Nikamzaa kwa uchungu ndiye nikupatie mtoto wewe ambaye hujali chochote, unaondoka sijui saa ngapi, unarudi sijui saa ngapi. Mtoto wangu nataka akafe pale ndani peke yake.
Mimi sioni sababu ya hivyo vitu unavyovizungumzia wewe. Mimi nachoona kikubwa zaidi hapa kwamba ni kukubaliana mimi na wewe jinsi gani mtoto utanikabidhi nikalee mwanangu. Shoti kabisa, ni sioni sababu kabisa ambayo unayozungumza.
Huna hata aibu eti sijui nini nipatie mtoto nika kirahisi rahisi tu.
Mpaka watu wanakuja kulalamikia kwamba bwana mwanao atakuja kuuawa pale.
Wewe Tolozi wewe. Hebu kwanza ishia hapo hapo. Habari za kusikia si maneno ya mtaani, si mtoto ananyanyaswa, wewe umemuona. Ushakuja ukamwona mtoto ananyanyaswa wewe?